Mtazamaji wa Shingo TV show. Hii ni Shingo TV na endelea kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV, Instagram tunapatikana kwa Shingo TV na Facebook kadhalika tunapatikana kwa Shingo TV. Naitwa Muhammad Kitalambo, kama kawaida kama dawa tumekuja kumtembelea Kimwaga Udugu Madhahabu yuko huku maeneo ya Temeke Mikoroshini, ndipo ambapo tumekuja kuweka kambi. Tumekuja naye kupiga naye story kama kawaida kuhusiana na suala zima la Bernard Morrison baada ya taarifa kutoka CAS kusema kwamba kesi imesogezwa mbele mpaka Oktoba 26. Mtazamo wake yeye Kimwaga Udugu uko vipi? Ana mtazamo upi wa kutuambia kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison? E bwana Kimwaga Udugu, Madhahabu vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo sisi ndio wenye mpira wetu bwana. Yanga Africans, Yanga sota sota, Yanga lia lia, ndio mimi mwenyewe Kimwaga Udugu. Professional player entertainment supplier. Kamata chukua ulikuwa una.
E bwana, taarifa za Bernard Morrison kusogezwa mbele kwa kesi yake dhidi ya timu ya wananchi Dar es Salaam Yanga Africans. Wewe kwa mtazamo wako taarifa hii umeipokea vipi?
Hamna kesi.
Eh?
Nisikilize, kamata nakwambia, chukua. Shika, kesi pale hamna.
Kivipi unasema hamna kesi?
Unajua kuna kitu fulani ambacho wanajangwani sisi tunashindwa kutambua. Sisi viongozi wetu wanatufanya kama watoto wadogo. Lakini sisi sio watoto wadogo, sisi tunajua mpira na sisi tunafuatilia mpira. Bernard Morrison si kesi yake imeanza mwaka gani? Au imeanza msimu gani kufuatiliwa?
Muda kidogo.
Tangu Kiswahili hajui Bernard Morrison. Sisi tunafuatilia kesi tu. Kiswahili hajui mpaka dakika inaongea Kiingereza Bernard Morrison. Yaani anaongea tangu Kiswahili hajui mpaka dakika Kiswahili anajua. Yaani tumeanza kufuatilia Bernard Morrison anajua Kiingereza tu. Sisi tunafuatilia kesi. Yanga mpaka dakika Kiswahili anakichaza vizuri na anakula kuku anawasi Bernard Morrison. Yanga yule mchezaji sio wetu. Sisi tunazungushwa zungushwa tu.
Lakini kesi inafuatiliwa kwa kina kweli kweli, na ndio maana inasogezwa mbele kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado havijakaa sawa. Kwa nini wewe unapata jeuri ya kusema kwamba kesi hakuna hapo?
Ngoja ngoja. Kamata hiyo, chukua, shika. Nakupa ulikuwa una hiyo. Imesogezwa mbele mara ngapi hiyo kesi ya Bernard Morrison?
Mara mbili mara tatu hivi mpaka mara nne.
Sisi Yanga si timu kubwa. Sisi tuna mawakili wengi. Sisi tuna mwenyekiti wetu Mshindo Msola. Anashindwa kuwauliza kasi kuwaambia kwa nini mnapeleka peleka mbele. Bernard Morrison kashachezea msimu uliopita Simba. Tena akatuchachafya kweli yani. Ananyumbulika tu vizuri. Si Yanga tunagwagwa tuko mahakamani tu. Haya, sasa hivi msimu huu pia unakuja Bernard Morrison anacheza tena na Simba. Tunamdai mchezaji gani? Mimi nilitegemea ligi ilivyoisha nikategemea kabisa kwamba tutaambiwa tumeshinda sisi, watapokomea Simba ushindi watani wetu tagaiwe sie. Imepita mpaka dakika hii Bernard Morrison juzi katambulishwa kwenye Simba Day hapa. Wewe upo? Si ulikuwepo? Ina maana leo watakutuambia kwamba kesi imepelekwa mbele. Sasa mwenyewe nimesikia, lakini mimi napeleka kuna kesi. Mshindo Msola tufasika tu wadogo. Kama mpira umewashinda pale aenda kufanya mchezo mwingine, hata mbona draft ilipo watu wanacheza tu. Kwani kitu gani? Lakini pale kesi hakuna, na mimi wana Jangwani nawaambia pale, mimi ndo Kimwaga Udugu mwenyewe naambia pale kesi hakuna. Bernard Morrison ni mchezaji wa Simba halali kabisa, nakupa kamata ichukua. Ovyo, hii kamata nakupa wewe. Bernard Morrison ni Simba halali. Si Yanga tunajisumbua tu. Na mimi nakupa kitu kwambie. Viongozi wetu wanajua kama ile kesi tushashindwa. Kwa sababu sisi inavyosemekana Bernard Morrison sisi tulikuwa tunafanya majaribio.
Sasa kipi kinatatiza?
Si ujanja mwingi, mpira ushashinda pale viongozi wa Yanga. Mimi najua Yanga kindakindaki, Yanga lia lia, lakini pale ushashinda. Kwanza Mshindo Msola na watu wengine. Mpira tushashinda. Kicho bakia tufungue tugenge jingine la kufanya. Hata tukamwona mmoja hata pila kikapu tunacheza Yanga, sema hata jezi yetu ilivyo kuna michezo mbalimbali pale. Tuta tukaacha hata soka tukalia tukawachia wenzetu. Umeona Bernard Morrison mimi kudanganya kuniambia kwamba wewe tunafuatilia kesi hakuna kitu. Mimi Bernard Morrison tumeanza kufuatilia kesi tangu Kiswahili hajui. Mpaka dakika anaongea Kiswahili vizuri naambiwa na ana tabu na ana alafu kwanza mchezaji gani ambaye ana kesi afu ana relax tu ana Bernard Morrison ana relax tu, maskini ya Mungu. Ana tabu. Tunasumbuka sisi, tuna wachezaji wetu kama nani magonjwa ya mlipuko. Wake gonjwa la mlipuko linakuja na kuondoka. Leo mechi moja unacheza vizuri, mechi 10 unacheza vibaya.
Kwa hiyo unachotaka kuwaambia wapenzi wa soka, mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, timu ya wananchi, unawaambia nini kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison ukiwa kama shabiki lia lia, shabiki sota sota wa Dar es Salaam Yanga Africans?
Sikiliza kwanza, la kwanza nakupa. Kamata, shika, ulikuwa una hii. Chukua. Bernard Morrison, wenzangu wote wanajangwani nawaambia ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Ukisikia sijui kesi mpelekwa mbele, kesi sijui mfanya nini, hii ni zuga tu, na viongozi wetu wa Yanga washajua kama tayari kesi tushashindwa. Na pengine majibu wanayo. Na pengine hata ukasi wenyewe anajua kabisa washashindwa. Kwa sababu sisi si timu kubwa, tuna mawakili wengi. Haya, inakuwaje sasa tunashindwa kulishughulikia hili jambo?
Msimu wa kwanza umekwisha, huu unaingia msimu wa pili, anakiputa tu Simba pale. Bernard ana tabu. Lakini mimi si laumu sana, tunamng'ang'ania kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Sasa unaona pale Yanga kuna mchezaji gani kama Bernard Morrison? Maana tuseme ukweli, maana mimi mtu wa Yanga kindaki ndaki.
Mukoko.
Mtu kutoka Kongo, Lubumbashi.
Muloko.
Wewe acha bwana, usitaki kusema sana katafuta bwana. Sika mimi kusema mimi kwa sababu kimwaga udugu simwogopi mtu. Huu mpira mchezo wa wazi. Mukoko Tonombe kutoka Lubumbashi. Pale kuna Juma Shabani kutoka Lubumbashi. Kongo hiyo nakupa.
Moloko.
Moloko kutoka Lubumbashi. Acha ngoja, kuna mtu mmoja ngoja. Khalidi Aucho huyo mtu kutoka huko. Nakupa ngoja. Sikila unashika kama tulikuwa una. Nakupa. Faisal Toto. Kama wote sisi wachezaji wetu na wote tunawaamini. Bernard Morrison tunamng'ang'ania nini? Lakini kwa sababu tunamng'ang'ania. Wewe jiulize kwa sababu tunamng'ang'ania. Hata mwenyewe anashangaa. Ina maana hapa tunaonyesha sisi udhaifu kabisa, na kweli ukiangalia yule bwana uwezo anao. Inamaanisha sasa tukubali, tuambie tu kweli bwana. Jamani kweli tumefuata mambo lakini basi tushashindwa, mchezaji halali wa Simba. Hivyo klabu ngoja Yanga na Simba ndio klabu kubwa hapa. Hivyo unavyozania kweli Simba wamsajili Morrison kitotototo? Kwani hawajui kama kuna adhabu mbele? Wewe kwa akili yako unavokaa vizuri, unajua hujui hawajui. Wale wamemaliza kila kitu. Sisi tunasugua suga, lakini Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Simba. Na kama kweli sisi tunaamini tunaweza kwenda bila Bernard Morrison, basi tumwache, tusimfuatilie. Tuende na wachezaji wetu waliokutajia hapa. Sisi tuko nao wachezaji wetu. Tutende nao, lakini ukiona hivyo kwa sababu wenyewe washajua chosajili. Kama magonjwa ya mlipuko vile. Mechi moja vizuri, mechi 10 vibaya. Nakupa ulikuwa una.
E bwana, kamata hiyo nami nakupa ulikuwa unaendelea kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV, Instagram tunapatikana kwa Shingo TV, Facebook kadhalika pale Shingo TV. Shosho moto ni ule ule, naitwa Muhammad Kitalambo. Enjoy over.
Shika. Nakupa ulikuwa una hiyo. Imesogezwa mbele mara ngapi kesi ya Bernard Morrison?
Mara mbili mara tatu hivi mpaka mara nne.
Sisi Yanga si timu kubwa. Sisi tuna mawakili wengi. Sisi tuna mwenyekiti wetu Mshindo Msola. Anashindwa kuwauliza kasi, kuwaambia kwa nini mnapeleka peleka mbele. Bernard Morrison kashachezea msimu uliopita Simba. Tena akatuchachafya kweli yani. Ananyumbulika tu vizuri. Si Yanga tunagwagwa tuko mahakamani tu. Haya, sasa hivi msimu huu pia unakuja Bernard Morrison anacheza tena Simba. Tunamdai mchezaji gani? Mimi nilitegemea ligi ilivyoisha nikategemea kabisa kwamba tutaambiwa tumeshinda sisi, watapokonya Simba ushindi watani wetu tagaiwe sie. Imepita mpaka dakika hii Bernard Morrison juzi katambulishwa kwenye Simba Day hapa. Wewe upo? Si ulikuwepo? Ina maana leo watakutuambia kwamba kesi imepelekwa mbele. Sasa mwenyewe nimesikia, lakini mimi napeleka kuna kesi. Mshindo Msola tufasika tu wadogo. Kama mpira umewashinda pale aenda kufanya mchezo mwingine, hata mbona draft ilipo watu wanacheza tu. Kwani kitu gani? Lakini pale kesi hakuna, na mimi wana Jangwani nawaambia pale, mimi ndo kimwaga udugu mwenyewe naambia pale kesi hakuna. Bernard Morrison ni mchezaji wa Simba halali kabisa, nakupa kamata ichukua. Ovyo, hii kamata nakupa wewe. Bernard Morrison Simba halali. Si Yanga tunajisumbua tu. Na mimi nakupa kitu kwambie. Viongozi wetu wanajua kama ile kesi tushashindwa. Kwa sababu sisi inavyosemekana Bernard Morrison sisi tulikuwa tunafanya majaribio.
Sasa kipi kinatatiza?
Si ujanja mwingi, mpira ushashinda pale viongozi wa Yanga. Mimi najua Yanga kindakindaki, Yanga lia lia, lakini pale ushashinda. Kwanza Mshindo Msola na watu wengine. Mpira tushashinda. Kicho bakia tufungue tugenge jingine la kufanya. Hata tukamwona mbunge hata mpira kikapu tunacheza Yanga, sema hata jezi yetu ilivyo kuna michezo mbalimbali pale. Tuta tukaacha hata soka tukalia tukawachia wenzetu. Umeona Bernard Morrison mimi kundanganya kuniambia kwamba wewe tunafuatilia kesi, hakuna kitu. Mimi Bernard Morrison tumeanza kufuatilia kesi tangu Kiswahili hajui. Mpaka dakika anaongea Kiswahili vizuri, naambiwa na ana tabu na ana alafu kwanza mchezaji gani ambaye ana kesi afu ana relax tu, ana Bernard Morrison ana relax tu, maskini ya Mungu. Ana tabu. Tunasumbuka sisi, tuna wachezaji wetu kama nani, magonjwa ya mlipuko. Wake gonjwa la mlipuko linakuja na kuondoka. Leo mechi moja unacheza vizuri, mechi 10 unacheza vibaya.
Kwa hiyo unachotaka kuwaambia wapenzi wa soka, mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, timu ya wananchi, unawaambia nini kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison ukiwa kama shabiki lia lia, shabiki sota sota wa Dar es Salaam Yanga Africans?
Sikiliza kwanza, la kwanza nakupa. Kamata, shika, ulikuwa una hii. Chukua. Bernard Morrison, wenzangu wote wanajangwani nawaambia ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Ukisikia sijui kesi mpelekwa mbele, kesi sijui mfanya nini, hii ni zuga tu, na viongozi wetu wa Yanga washajua kama tayari kesi tushashindwa. Na pengine majibu wanayo. Na pengine hata ukasi wenyewe anajua kabisa washashindwa. Kwa sababu sisi si timu kubwa, tuna mawakili wengi. Haya, inakuwaje sasa tunashindwa kulishughulikia hili jambo? Msimu wa kwanza umekwisha, huu unaingia msimu wa pili, anakiputa tu Simba pale. Bernard ana tabu. Lakini mimi si laumu sana, tunamng'ang'ania kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Sasa Unaona pale Yanga kuna mchezaji gani kama Bernard Morrison? Maana tuseme ukweli, maana mimi mtu wa Yanga kindaki ndaki.
Mukoko.
Mtu kutoka Kongo, Lubumbashi.
Muloko.
Ah. Wewe acha bwana, usitaki kusema sana katafuta bwana. Sikia mimi kusema mimi kwa sababu kimwaga udugu simuogopi mtu. Huu.